We waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we mama waonyeshe, we waonyeshe.
Tuna vijana wametembea kutoka Arusha mpaka Babati, lakini pia wamepanda mlima Kilimanjaro kwa maana ya kuja kuadhimisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2023. Tunaomba waheshimiwa mawaziri, kwa ridhaa yenu tuwapokee vijana kwanza, tuwatambue, halafu tumeandaa medali kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Michezo, Sanaa na Utamaduni Zanzibar. Kwa pamoja tumeandaa medali pamoja na zawadi mbalimbali. Nafuate kwa Mheshimiwa Katambi. Mheshimiwa Katambi uje hapa. Mwingine afuate chap chap, tuna tatizo la muda.
Wengine wale vijana,
Wengine ehe.
Vijana njoni nyote, njoni huku, njoni huku nyote vijana. Scout.
Ah, hata mimi nitapanda mlima kama ndio hivi.
Geuka, geuka.
makofi kwake Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Na mimi mwakani nimo. Ehe, karibu. Na mimi.
Mheshimiwa Waziri, leo limefanyika zoezi kubwa ikiwa ni sehemu mojawapo ya matukio yaliyoanza tarehe 8 ya wiki ya vijana mpaka ambayo itahitimishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 siku ya kilele cha Mwenge. Mbali na mambo mengine mengi yaliyofanyika, kulikuwa na shughuli mbalimbali katika viwanja hivi katika wiki ya vijana. Zipo taasisi mbalimbali zilizojitokeza, lakini zote zilijikita katika kuhakikisha wanainua ustawi wa vijana, wanawainua vijana katika masuala ya uchumi, afya, maendeleo, lakini pia ushiriki wao katika ujenzi wa taifa lao. Mengi yamefanyika, lakini hii nayo pia ni sehemu mojawapo ya kuimarisha afya, ya kuimarisha udugu, urafiki, na ni ishara pia ya kuenzi tunu yetu ya Mwenge wa Uhuru ambao upo kwa ajili ya kuleta upendo palipo na chuki, upo kwa ajili ya kuleta matumaini ambapo hakuna matumaini, lakini pia kusababisha kuondoa nadi pale palipo na dharau, basi kuleta upendo na matumaini zaidi. Mheshimiwa Waziri, zoezi lililofanyika kwa siku ya leo ni kuwajaza vijana uzalendo, lakini pia zaidi nimeona taasisi mbalimbali za serikali zimeshiriki ikiwemo NSSF na nyingine nyingi, PSSF na wengine wengi ambao wamefanya kazi kubwa, Scout Tanzania na vijana hawa wazalendo ambao wameenda mlima Kilimanjaro. Wapo wengine pia kundi la vijana wazalendo nao wataungana na sisi. Yupo kijana Oscar Nyerere ambaye ana sauti ya Mwalimu Nyerere, naye ni moja ya alama. Wapo vijana wengine wameandika vitabu, mmojawapo Ubishi, Bwana Magavila kaandika, na wengine wengi, na wengine wataendelea kuja na tutazidi kuwatambua kadri wanavyofika.
Changamkeni, changamkeni tena, changamkeni, changamkeni, changamkeni tena, changamkeni, changamkeni, changamkeni. Basi tena, piga makofi, piga, siogope, piga, piga makofi.
Kwanza nitoe pongezi kwa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na watumishi wenzie ama wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri ya kusaidia vijana kwa kufanya mambo mbalimbali, hasa kutoa ajira. Tunaona ajira ni nyingi sasa hivi zinatoka, lakini pia mafunzo ya ujasiriamali mengi. Hivyo ushauri wangu kwa serikali waendeleze kufanya hichi kitu wanachokifanya kwanza, kwa maana ndio kitu ambacho vijana sisi tunatamani na tunatamani kufikia ndoto zetu kwa kuwa na kipato na maisha mazuri.
Ambaye tumepanda mlima Kilimanjaro ndani ya siku 3 badala ya siku 6. Baada ya hapo tukafanya matembezi kutoka mkoa wa Moshi, kutoka mkoa wa Kilimanjaro kwenda mkoa wa Arusha, kisha tukamalizia mkoa wa Manyara katika kuadhimisha wiki ya vijana duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 8 Oktoba mpaka tarehe 14. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan ina support vijana kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, kuna mikopo ya asilimia 10, mimi ni mnufaika kutoka halmashauri ya manispaa Temeke. Nimepokea milioni 50 kutoka katika halmashauri mapato ya ndani asilimia 10 ya vijana walemavu na wakina mama. Lakini vile vile sisi kama vijana tunapata fursa mbalimbali za kuweza kujiwezesha kiuchumi. Lakini katika hayo pia tumeweza kupeleka ujumbe wa Mwenge wa Uhuru juu ya mlima Kilimanjaro ambao unasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Mheshimiwa viongozi, tunawashukuru sana kwa ratiba hii ya leo kwa kutuongoza vyema.
Nawaasa vijana wenzangu waache sana kutumika katika mambo ambayo yanasababisha ukosefu wa amani na nchi yetu.
Hongereni kwa kushiriki kikamilifu kwenye michezo.
Wawe mabalozi wa amani na utulivu wa nchi yetu.
Nyumbani moja hiyo Mwakeye nimeisikia hapo.
Hiyo ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya taifa letu. Nchi ikiwa na amani na utulivu, basi maendeleo yatakuwa ni makubwa sana.
Hapa ninang'amua mawili matatu.
Kukosa amani tunaona
Ubantu huu jamani. Wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
We nani kasema mama hawezi kucheza singeli? Nani kasema mama hawezi kucheza singeli? We mama kasema nani hawezi kucheza singeli? We nani Sema mama hawezi kucheza singeli, we mama waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we mama waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe. Nasema nani kasema waziri hawezi kucheza singeli? We nani kasema baba hawezi kucheza singeli? We baba waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe, we waonyeshe,